Wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, wanafunzi wengi wanatembea umbali mrefu kwenda na kurudi shule kila siku, hali inayosababisha wanafunzi wengi kuchelewa masomo hasa vipindi vya asubuhi.
Changamoto zinazotukuta kwa sisi wanafunzi tunaokaa mbali. Kwa mfano, yani mimi hapa kwa hiko kijiji ninachokaa mpaka hapa shule ni kilomita takriban 10 mpaka 20. Kwa hiyo napokaa ni mbali. Alafu inawezekana nikaamka kule saa 10 mpaka nikifika huko shule saa 3, saa 4. Na nakosa kipindi cha kwanza mpaka cha pili, nakuja kuingia kipindi cha after break.
Kwa upande wetu sisi kama sisi wanafunzi wa day tunaokaa mbali na hii shule, ukiangalia vipindi vya asubuhi huwa tunachelewa sana, na vipindi vya asubuhi hatuviwahi kabisa kusoma. Wengine wanakaa zaidi ya kilomita 10, mimi kama mimi nakaa zaidi ya kilomita 7.
Tunaamini kwamba kupitia msaada wenu huu tunaweza kufanya vizuri katika masomo yetu. Kutokana shule yetu inakumbwa sana na changamoto za usafiri, hususan wanafunzi wanaotokea mbali. Baadhi ya wanafunzi wanatembea hata kilomita 10 kufika hapa shuleni, hivyo wanafanya kukosa masomo vizuri.
Kutokana na hali hii, shirika la kuendeleza elimu la EGG Tanzania kwa kushirikiana na shirika la misaada ya kibinadamu la IHH la nchini Uturuki wameamua kutoa baiskeli 100 kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi wa shule ya sekondari Kisuji, hasa wanawake, ili waweze kufika shuleni kwa wakati.
Tumetoa kipaumbele zaidi kwa watoto wa kike ili kuweza kuwapunguzia umbali wa kutembea kuja shuleni na kurudi nyumbani, lakini pia kutokana na changamoto zingine ambazo wanapotembea njiani wanakutana na changamoto. Kwa mfano, wanakutana na lift za vijana wa bodaboda, ambapo kimsingi ndio inakuwa ni ushawishi. Mtu anaona urahisi wa kule kupewa lift za kila siku unawapelekea kupata ujauzito wakiwa shuleni.
Lakini leo ndiyo siku muhimu ambayo tumefika mahala sasa tumepata faraja hii na utatuzi wa changamoto kubwa hii ya watoto wetu ambao wanatoka mbali.
Licha ya kuwa na bweni katika shule hii, lakini bado wanafunzi wengi wanatembea kwa miguu kwa umbali wa kilomita 15 hadi 20 kufika shule kila siku, hali inayokwamisha kuwahi vipindi shuleni. Mary Masali, TBC.